Niko na mtu mzima Rapcha, mambo vipi?
Kama gaa.
Yeah, tuko na pia mtu mzima P-Funk. Habari gani? Pole na safari. Karibuni sana A-Town.
Shukran sana.
Hem, tuambie issue gani kubwa imewaleta A-Town siku ya leo?
Tuko kwa ajili ya kazi ambazo ni kazi zetu za kila siku za kisanaa ambazo zimekuja kutuweka hapa kwa muda fulani kidogo. Yeah, so tutakuwa hapa tukifanya kazi hizo na nafikiri zitakapokamilika tutaweza kujua nini ambacho kilituleta huku.
Mwezi mkawaambia watazamaji kidogo project gani maybe zimewaleta huku au mko na issue gani, maybe ni za kikazi, mna collab na msanii wa hapa A-Town ama ni issue gani?
Ili iwe nzuri kabisa zaidi, it's better tuifanye kwanza alafu ndo tuje tuongee baada ya kuwa tumefanya. Lakini I mean, ni kitu kizuri kwa watu wote ambao wamekuwa wakitusupport na wakiendelea ku show love na sisi kuanzia mwanzo wa safari, wategemee vitu vizuri zaidi. Na tunafanya hivi vyote hata kumove kule paka huku ni kwa sababu ya watu ambao wametuamini na wakatupa muda wao kutuzingatia. Hatutaki kuwaangusha, ndio maana tunaweka nguvu yote hii.
Safi sana. Mara yako ya ngapi unakuwa hapa A-Town?
Ni mara nyingi. Ni mara nyingi nimekuwa hapa, lakini nikiwa kama Rapcha hii ni mara ya pili.
Mara ya pili. Okay, na ujio wa kwanza ulikuwa ni ujio wa
Aujua kwanza ilikuwa nimekuja kwenye show na mara ya pili ndio hii. Yeah.
Hem, tuambie baada ya hapa maybe una expect labda kutakuwa na show,
Kwa sasa haikuwepo katika ratiba hiyo, lakini it's a blessing, ikitokea tunatisha. Yeah, kwa sababu ya born ready.
kuna kitu gani ambacho maybe ungependa kuambia wasanii wa hip hop, labda una collaboration yoyote ambayo unatamani kufanya na msanii yoyote kutoka hapa A-Town?
Ni mji ambao umekuwa na historia nzuri kabisa kuhusiana na hip hop, na niko na watu wengi ambao pia wananisupport wametoka huku, kuna mabrother ambao wapo. So ni sehemu nzuri, na kuhusiana na collaboration, mziki tunatengeneza kama vibes. Tunatengeneza kile ambacho, yani sisi maisha yetu tunayaweka katika sound ile. So mimi binafsi kwa upande wangu, mtu yote ambaye naweza nikawa na energy naye nzuri tunapokuwa studio tunaweza kutengeneza kitu. Yeah, cha msingi ni ile energy, kwa sababu kama hatuna energy hatuwezi kubond hata kwenye kazi, hatuwezi kutengeneza. Kwa hiyo energy ile, kama tunaweza tukakaa tukapiga story tukaongea na vitu vingine vingi, inamaanisha hata tukikaa kwenye mziki tuna vitu vingi, tuna share interest, kwa hiyo tunaweza tukatengeneza kazi nzuri. Yeah.
Karibu sana A-Town.
Asante, asante.
Okay. Rapcha amesema issue iliyowaleta huko iko under the carpet. Hauwezi hata kutudodosa kidogo angalau maybe fans wakawa na idea?
Inaitwa Majani Flick.
Majani Flick.
Flick, unajua maana yake?
Majani Flick hiyo ni
Ni nini hiyo? Nini hiyo?
video recording.
Something is happening.
Okay.
Kuna movie inakuja hapa.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kwa nini hasa mmefikiria kuja kufanya hii project huko A-Town?
Because A-Town ina mazingira mazuri kuliko popote. Unaelewa, kuna kila aina nani vibes unataka kuingia mlimani, unataka kupiga town shots, unataka wana wa hip hop wapo, kila kitu kipo hapa. Watundu wa mapikipiki, watundu wa kila kitu. Yeah man.
Rapcha alivyokuwa ana release track ya Mtoto wa Taifa, ulimwahidi kitu lakini haikwenda kama ilivyokuwa umemwahidi ama alivyotarajia yeye. After that mlifanya project nyingine ambayo inafanya poa sasa hivi sana. Lisa, unazungumza nini baada ya ile ahadi ya mwanzo na pia kazi nyingine imeenda poa? Wewe kama wewe unazungumziaje hiyo issue?
Yeye mwenyewe anajua ahadi na kila kitu, lakini sasa hii ya pili hauoni kama tumebebana hivi. Kwenye video nimeipiga mimi, audio yeye. Sijui kama unaelewa. Na mimi nipate ahadi fulani pia au? But cut short, everything is in the process, ila nani yeye hataki ndinga. Anataka afanye vitu vingine.
Inabidi nimrudie nimuulize na hilo swali.
Yeye mangi wa ukweli anataka
Movement yako sasa hivi naona imekuwa ni kubwa sana, ukiachana na music production.
Una matarajio gani hasa katika music industry na kinachoendelea hivi sasa?
Sasa hivi ki music industry inaendesha zaidi sasa ki label zaidi, kimkurugenzi zaidi, so natumia producers tofauti, watu tofauti, tuna team kubwa, kuna watu wanafanya content, wengine graphics, wengine film, wengine artist manage, kila kitu kwa ufupi. So ni namna hivyo ndo navyotaka kujiendesha, na naweza nikakwambia kitu, mimi actually nahamia Arusha very soon, ndani ya wiki 3 nitakuwa nimehama hapa kabisa, lakini nitakuwa naenda back and forth to Dar es Salaam. So yeah, makao makuu Bongo Records itakuwa Dar es Salaam, lakini mimi nitakuwa naishi huko.
Tofauti na Rapcha ambaye ndo artist sasa hivi ambaye mnampush sana. Maybe labda kuna wasanii wengine ambao wako kwenye lebo wanafanya kazi, yeah, na maybe mmewahi kufikiria kufanya pia na kazi na wasanii kutoka A-Town.
Yeah, of course, A-Town tuna ndugu zetu hapa kina Vato, tuko nao karibu na Dipa pia Rato. So ni lazima tutafanya kazi na hapa, usishangae kukiwa na kolabo ya Fido na Rapcha karibuni pia. Na pia kuna artist mwingine wetu wa Bongo Records anaitwa Dwin, na yeye pia tutakuwa nafanya naye kolabo na watu wa A-Town, lakini yeye pia karibuni anatoa single yake inaitwa Niombee Mabaya. Hiyo inadondoka ndani ya wiki 2-3 hivi. Yes. And pia tuna sign artists, so usishangae hata Fido akawa artist wa kwanza wa Arusha kuwa chini ya Bongo Records. Yeah man.
P-Funk ametuambia kwamba sasa hivi it's all about the money. Umeona issue ya Ndinga sio kitu ya maana sana. Tuambie vizuri kuhusu hii issue.
Kwa sababu kuna vitu vingi vikubwa sana kuliko gari. Na nukuu line moja ya my brother Young Killer Msodoki anakuambia, maana mziki ni zaidi ya maisha ya kuvimba na magari. Yeah, kwa hiyo yani kuna vitu vingi vikubwa sana kuliko magari. Yani mimi na vitu vingi ambavyo vikubwa na vihitaji sana kabla ya magari. Yeah, kwa sababu kuna watu ambao wamezaliwa kusupport, wapo katika namna ya kusupport familia zao, na kuna watu ambao wanasapotiwa na familia zao. Sijui kama umenielewa. Watu wanasapotiwa na familia zao na kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kusupport familia zao. So mimi naangalia niko kwenye position gani na ndio kitu ambacho nakifanya. So sio kwamba gari sio kitu kizuri kwangu au hakina maana kwangu, lakini hapana, still kuna first priority ambazo mimi nimeziweka mbele. So mzee aliniambia kuhusu gari, lakini nikamwambia chill kwanza. Yeah, kwa sababu tunaweza yani kupitia hivyo tunaweza kutengeneza mchongo ambao nikapata gari kama ile nilokuwa naitaka hata 10.
P-Funk ametuambia kwamba Bongo Records label ana mpango wa kuhamishia ofisi hapa A-Town. Vipi, na wewe utakuwepo maeneo haya ama bado utakuwa Dar es Salaam peke yake?
Yeah, kwa sababu ofisi iko hapa na mimi kabisa nikiwa family na hapa ni home, mbali hata kabla ya kuja kwa issue za mziki tulikuwa tunakuja Arusha sababu ni home. Babangu amefariki, amezikwa hapo Sokoni 1. Yeah, kwa hiyo ni home. Nimekuwa nikija hapa muda mrefu sana. So nafurahi kuwa hapa na nitakuwa nakuja sana na sana.
Shule kama kwa mfano shule kama Mariado ukikumbuka hii haikumbushi chochote.
Kuna swali ambalo ni very personal liko hapo kwenye hilo swali. Yeah man.
Ah, fresh, lakini mimi nataka tu nijue kidogo kama ni confidential fresh.
Big time. Vitu vingi vingi nakuwa nakumbuka.
Yeah.
All in all we good tuko Arusha.
Asi bless sana.
Yeah man.
Yeah.